Ndio.
Lakini tunaona kuna changamoto baadhi ambazo kama jamii inapata, kuzungumzia mfumuko wa bei za sukari, umeme. Hatuoni kwamba wasanii wanaipigania jamii kuiwasilisha au kuwasilisha changamoto za jamii katika serikali, lakini
Sawa. Labda sisi tuishie hapo, tutauliza lingine. Speaking of that, kwanza bana, ama kitu ambacho tunatakiwa tujivunie na tumuombe Mwenyezi Mungu atulindie, kwa sababu bana Mwenyezi Mungu akiamua bana mambo yatokee yanatokea tu. Ni amani na upendo tulionao. Nataka tukupe hadithi moja ambayo mzee wangu zamani wakati mdogo mdogo alikuwa ananiambiaga kila siku. Alikuwa anasema hiyo hadithi haikuwa ipiti mwezi, lazima tuhadisie. Alikuwa anasema kuna bibi mmoja alikuwa na mjukuu wake. Sasa akawa ni bibi ambaye ni umri wake umeshaenda. Kwa yule mjukuu wake wa kiume akawa anamwambia, sasa bibi, wewe ukifa mimi utaniacha na nani? Kwa nini usinifundishe uchawi? Umeona? Kwa nini usinifundishe uchawi ili hata ukifa mimi niweze kuendesha maisha yangu? Yule bibi jibu lake akawa anamwambia, usijali, subiri siku mvua inyeshe. Mvua siku ikinyesha wewe njoo mimi nitakufundisha uchawi. Kwa hiyo dogo alikuwa anazunguka huko akiona manyunyu anaanza tu, ile matone yanaanza tu, chap, anakimbia, hey bibi, mvua inanyesha, naomba unifundishe uchawi. Anamwambia subiri, wewe subiri, siku mvua ikinyesha mimi nitakuita mimi mwenyewe. Kweli bwana, siku moja nyumba za jirani kukaa kuna ugomvi. Nyumba jirani watu wanagombana. Hey, mmoja akamwambia mwenzie, hey, unijui mimi wewe, huwezi kufika kesho. Yaani ukifika kesho sio mimi. Kwa hiyo bibi mkubwa akanyanyuka akaenda akamuita kijana akamwambia, sasa leo ndo nakufundisha uchawi, leo mvua imenyesha. Akauliza, mbona jua linawaka, mvua imenyesha vipi? Akamwambia wewe subiri. Kweli ilipofika usiku wakaenda nyumba yule jirani wakamfanyia uchawi, wakamsema jinsi ya kuua mtu sasa. Unachanganya hii, unaika na hii, ukifanya hivi, ukisema hivi, mtu anakata roho. Kwa hiyo akafanya yule jirani akafariki. Asubuhi watu wanaamka, mtu amepoteza maisha. Askari wote majani, bana yule alisema hataamka kesho, kamatwa. Kaenda kamatwa mtu mwingine kabisa ambaye hahusiki. Kwa hiyo bibi akamwambia kwamba nilikuambia siku mvua ikinyesha, itaponyesha. Kwa hiyo vitu vinavyoendelea hivi, kuna watu wanasubiri tu mvua inyeshe waweze kupitisha ajenda zao. Narudia tena, kuna watu wanasubiri mvua inyeshe ili waweze kufundishana uchawi. Mimi sidhani sio kitu hata cha kuiga au cha kukitazama na kuanza kutolea mfano, especially kwenye media kama hivi. Wana matatizo yao, tuna matatizo yetu, nchi yetu inaenda vizuri, miradi ya maendeleo inafanyika. Sio kitu cha kuiga au sio kitu cha kutazama, kwa sababu tambua kwamba kuna watu wanasubiri gombane, mvua inyeshe ili wafundishane jinsi ya kuleta uchawi. Kwa hiyo ni kitu cha kukemea na ni kitu cha kulani, kwa sababu na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hicho kitu, kwa sababu sisi sio culture yetu, sio nature yetu. Umeona bana. Kwa bahati mbaya nimejaribu kuona hapa baadhi ya sidhani kama ni machinga, kwa sababu najua mimi nimekuwa machinga miaka mingi. Mimi najua machinga understanding sana. Ni kama ni watu ambao wameanza kufundishwa jinsi ya kuloga. Umeona bana, kwa sababu unaona kama labda mvua inanyesha nchi ya jirani. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni wamachinga. Na mimi nimekuwa machinga na najua speech ya machinga na kitu gani, najua freedom ambayo ipo na mambo madogo madogo ambayo yamejitokeza ya kibiashara kiasi gani yanashughulikiwa. Mheshimiwa Rais anaongea kwenye speech yake, mimi nimemnukuu, anasema wanangu wa machinga mnataka mpendwe vipi? Na wamachinga sahihi ambao wana akili timamu wanajua kwamba mama anawafikiria na anapambana ili wote tuweze kufanya biashara kiutulivu. Mengine nisingeongea mimi kwa sababu mimi sio msemaji wa hizo sekta, lakini kwa mtazamo wangu tu mdogo sidhani kama kuna machinga ambaye anaweza akajitokeza. Na binafsi mimi sioni cha kuzungumza kikweli, kwa sababu kwa umri wangu mdogo nilioishi, kwa opinion yangu ndogo, naona viongozi kadhaa kiukweli nilikuwa na akili timamu nikiwa au enzi za akili timamu na kujitambua na kujua nini kinaendelea enzi za Mzee Kikwete. Umeona bana, kaja hayati John Pombe Magufuli, nimeona kazi zinazofanyika, maendeleo yanafanyika, lakini pia mama kwa ndani ya miaka 3 tu umeona speed, wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo tuzipuuze tu kama drama, na sitamani hata akija msanii mwingine umuulize, kwa sababu inawezekana mimi nikawa sijapatia sana, lakini anaweza akawa akateza jinsi ya kuaddress, na kwa sababu wasanii ni watu ambao wanatizama na wana influence kubwa, watu huko mtaani wakaona, kumbe hata wasanii wanazungumzia. Ni upuuzi, ni kitu cha kukemea kabisa.
Inawezekana ukawa umenikoti vibaya. Swali langu lilikuwa kwamba kuaddress yani matatizo labda changamoto.
Yaani kifupi mimi sina cha kuaddress.
Okay, fine.
Swali la pili.
Tuna mipango gani na kujaza arena kama tunavyoona wasanii wengine wa Nigeria wanajaza?
Wewe kwa upande wako una mkakati gani wa kujaza kufanya vikubwa zaidi?
Yeah. Kwanza kabisa peke yangu as Harmonize siwezi kuwa na mkakati wa kujaza arena. Medias, promoters, bloggers, sisi kwa pamoja tukivipa thamani vitu vyetu tuweza kufika huko ambako tunakuwa. Hata wenzetu wa Nigeria walianza kuvipa thamani vitu vyao na wakafanya kwa muda mwingi pia. Lakini pia kuna investments ambazo zimefanyika. Umeona, ambazo hizo investments zinahitaji pesa kwa sababu kwa mimi ukiniuliza ninavyoiona tasnia yetu ya Bongo Flava, sio kwamba Watanzania wengi hawataki kutoka kwenda kwenye mashows, lakini wanatamani kutoka waende kwenye shows ambazo wanaziona wenzetu ambazo wanazifanya West African, proper venue, proper sound, proper stage, security, watu wanajipanga mstari, kila kitu. Umeona, wanafika watu kwenye dance floor wanasimama, wana sing along nyimbo, performance nzuri, band wanaenda kwenye, huwezi amini Watanzania wanaenda sana kwenye event za baadhi ya Watanzania wanaenda kwenye event za wenzetu wa West Africa kuliko za kwetu, kwa sababu most of the time ukizungumza sehemu kama hiyo London, sidhani kama nisha kusikia, mara chache sana kusikia East African concert inafanyika in a venue kama hizo tu zilizojaza. Kwa hiyo we are not out of time. Tunaweza kushirikiana, sisi tuna muda, lakini pia rais wetu ni mtu ambaye ameegemea sana sikio, anasikiza sana kwenye sanaa, kuna nini kinaendelea, kama unavyoona teams zinawezeshwa, umeona bana, kwenye timu za taifa au club zetu zinavyokuwa zinacheza na club zingine za nje, mama anaekaga pale kwamba kishinda kuna goli moja, kuna hii na hii. Kwa naamini pia vitahamia kwenye filamu, vitahamia kwenye muziki pia, ndo hapo kitanoga. Kwa hiyo way to go. Yeah. Sana karibu.
Harmonize, kwanza hongera kwa kitu ulichokifanya kwa sababu haya yote ni matunda umeacha.
Yeah.
Lakini pia mmekuwa na kawaida ya kwenda nchi za wenzetu kwenda kuperform, kwa maana ya mnakuwa na tour zenu au shows mnaenda kuperform. So kuna maneno kwamba mna perform mchana na nini, lakini walishaweka sawa. Nataka nizungumzie kuhusiana na tour yako ya Canada.
Walishaweka sawa?
Watu washaweka sawa. Alikiba alizungumza kwamba ni kawaida ya na wengine tunaona wana perform nje. Kwako wewe una tour Canada. Nimeona juzi kati Mbosso alikuwa na ametupiana maneno na promoter wa show Canada, na wewe una tour yako Canada.
Ndio.
Kama sijakosea, nimeona uko na Prince George.
Ndio.
Sikumbuki kama mara ya kwanza ulikuwa unafanya na
Una detail wewe.
sikumbuki kama mara ya kwanza ulikuwa unafanya na yeye.
Anawazidi wanangu. Anamjua mpaka Prince George. Kwa mkidanganya tu.
Sikumbuki kama mara ya kwanza alikuwa ndo promoter unayefanya naye shows ukienda tour zako za kule. Naona kama ni mtu tofauti na yule wa mwanzo. Nataka kujua hizi tofauti za wasanii kwenda kuperform nje na promoters huwa zinatokea, pengine zimewahi kukutokea ila haukuja front kuzisema mbele kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana imekuwa ni kawaida kwa promoters kulalamikia wasanii kwamba mtakuja huku hakukuperform. Kama unakumbuka Zari imemkuta Rayvanny, Gigy Money, kwako zimewahi kukukuta pia, lakini pia huwa mnazicover vipi hizo issue?
I mean, speaking of that, mimi nachoweza kusema ni kwamba biashara yote haikosi changamoto. Ni changamoto za kibiashara na changamoto unapomkuta mtu kuna the way anavyo address tu. Mwingine ata address vizuri, mwingine atakosea kwenye ku address. Kwa hiyo ni changamoto tu za kibiashara ambazo sio sisi pekee yetu, hata wenzetu West Africa na mataifa hata ya Ulaya huko. Watu wasanii pia wanalalamika na mapromota wanalalamika kwa sababu muziki ni kiwanda kikubwa na ni muziki ni kitu ambacho kinatengeneza riski. Kwa kwenye riski, si tunapojua bana, misunderstanding hazikosi. Yeah.
Una ukaribu mkubwa sana na Burna Boy, na kipindi fulani ulisema kabisa kwamba kuna ngoma nyingine na Burna Boy, na sasa hivi Burna Boy tumekuwa tukiona anazidi kwenda juu zaidi na zaidi. Una collab nyingi sana ambazo ziko ndani. Plan yako ni nini kwenye hiyo ngoma ya Burna Boy?
Siseme uongo. Burna Boy ni mtu wangu, lakini sio mtu wangu wa karibu sana sasa hivi. Kawa tajiri sana bana. Kawa tajiri sana.